Tunaanza na nyinyi vijana. Tumesema njia ya kuweka pesa kwa mfuko ya kijana ni kupanga ajira ya hawa vijana. Hivyo, na ndio tumesema kazi yetu ya kwanza, priority number 1, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Tuko na vijana milioni 4 wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree. Ni kweli ama si kweli? Si hawa ni watoto wetu hawa vijana? Tumesema mwaka huu priority sio kubadilisha katiba ati tutengeneze nafasi ya vyeo ya viongozi. No, tunapanga ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Tunaelewana? Jambo la pili tunasema wera ni wera. Ala, tunasema kazi ni kazi ama ni aje? Hata kama kazi yako ni kidogo, biashara ndogo, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya watu wadogo, ili tuanze hapa chini, mama mboga na bodaboda na wale wa chini, ili tuwainue katika ile mpango ya bottom, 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 bottom. Ama mnataka tuendelee kuongojea ya juu, hatujui itafika lini? Tubadilishe, tuanze na chini, mahali mwananchi wa kawaida yuko, hapo ndio tunapanga na tumesema wera ni wera. Wepo. Na sisi wote tumekubaliana kilimo tutaweka pesa, tuzalishe chakula ya kutosha, tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Na kila mmoja wetu hapa nataka munisikie. Watu wengi wakienda hospitalini wanashindwa kulipa, ni kweli ama si kweli? Wengine wanalipa mali yao, wengine wanauza ploti zao, wengine wanauza shamba yao. Tumesema mwaka huu kabla ya Disemba tunataka kila mwananchi awe na bima ya afya ya NHIF. Ninyi mnanielewa? Wenye wanapata pesa mingi kama deputy president walipe pesa nyingi. Wenye wanapata pesa kidogo kama mama mboga alipe pesa kidogo. Na wale ambao hawana uwezo tutawalipia kama serikali ya Kenya. Lego, ndio mwananchi tena asiuze mali yake kwa shida ya matibabu hospitalini. Ninyi mnanielewa jameni? Watu wa Nakuru tumekubaliana? Mtakubali tuunde hiyo serikali pamoja? Mtakubali tuunde hiyo serikali pamoja? Hebu nione wale wanasema tutaunda hiyo serikali pamoja. Sasa mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili? Mko na hiyo habari? Sasa mimi nataka niwaulize hata kwa maoni yenu. Sisi tuliungana 2013 tukakataa ukabila na chuki na kugawanywa. Si tukatengeneza serikali 2013? Si tukatengeneza serikali 2017? Mimi nauliza nyinyi, si mimi nimekuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta? Si tumetengeneza barabara hapa kwenu? Si ule mzee wa kitendawili alikuwa hata na yeye alikuwa prime minister? Mimi nauliza nyinyi, hii mashindano kwa maoni yenu ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Sasa niwaulize watu wa Nakuru, hapa Nakuru, mimi nikiwa deputy president, si tumejenga kilomita 500 ya lami? Si tumeunganisha stima watu 420,000? Si tumejenga barabara hata hii yenu inajengwa saa hii ya hapa? Si tumeunganisha stima? Si hata Heroes tumejenga hapa college, na tumejenga college nyingine saba hapa Nakuru. Kazi ya bwana Kitendawili hapa Nakuru iko wapi? Iko wapi kazi ya Kitendawili? Iko kazi yote amefanya hapa? Na tuambiane ukweli ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Hata ndio nimemwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, kwa sababu ni rafiki yangu, si namna hiyo? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta? Kwani Kitendawili alisimama na yeye? Hata nimemwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, hata kama hutaki kunisaidia, tafadhali wewe kaa kando, niwachie hii mzee ya kitendawili. Ama ni aje? Kwa sababu najua mzee ya kitendawili ameenda kukaa nyuma ya Uhuru. Sasa nikijaribu kumpima naona Uhuru ndio huyo sasa, na mimi sitaki kulimana na Uhuru. Sasa Uhuru akae kando? Si aniwachie hii mzee ya kitendawili? Si mimi na nyinyi tutazamisha huyu mzee asubuhi na mapema, ama ni aje? Tuko pamoja ama mnasemaje Nakuru? Twe hamwe? Sio? Tuko pamoja? Hebu nione wanaosema tuko pamoja. Na tumeungana.